Kamchagua kila mtu hapa. Zinduka kama wewe ni katika chaguo la Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ni mengi ya kueleza, lakini bila shaka wewe nyumbani unaye mke na unao watoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowatazama wanawake wa dunia hii, akakutazama na wewe, akajua huyu ndiyo anafaa nimchague amuoe huyu. Yani Allah amekuchagua kuwa mume wa huyu mke uliye naye. Sasa mkeo asipokuheshimu kwa utu wako, anatakiwa kuheshimu uchaguzi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ajiulize yule mwanamke, hivi nimeolewa kwa sababu gani tena? Kwa nini huyu bwana karuka wanawake wote amekuja kwangu kwa sababu zipi? Nina sifa gani ya ziada? Akiwa anapenda kujidanganya huyo mwanamama, atasema huyu bwana amekuja kunioa kwa sababu mie mzuri, mie mzuri mno. Hapa atakuwa kajidanganya kuliko watu wote. Maana yeye mzuri mno kuliko nani? Nani aliyempita uzuri? Hebu aende huko nje akaone wanawake wazuri kama Lailatul Badri, na wote wamerukwa. Nje kuna wanawake wazuri mara 100 kumshinda, na wote huyu mume aliwaona. Na hata wakiletwa mbele yake akaambiwa jifananishe wewe na hawa kwa uzuri, atakimbia tu. Asema hapa hata mashindano yasifanywe, atakwenda mbio mkeo. Sasa akisema kaolewa kwa uzuri, kajidanganya sana. Mwingine anasema mimi nimeolewa kwa sababu bwana mimi nimeumbwa vizuri sana, Allah kaniumba shepu yangu nzuri. Fala haula wala quwwata illa billah. Amejidanganya tu. Ukisema umeolewa kwa sababu ya tabia njema za kwenu, tabia nzuri unazo kushinda nani? Yaani tabia zako umempita nani? Hivi huko nje hakuna waliokupita tabia na wanalia wanataka waume? Huyu mume kakuchagulia Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama humuheshimu kwa utu wake, heshimu Mungu alivyochagua awe ni mume wako.